Vijana wetu wanapigwa na kuuawa kwenye hili pori. Tunakemea mambo haya sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tuwaombe, sisi tunatambua kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi na wako kazini kukomesha mambo haya ya kihuni. Na tumesikitika leo kuna kijana mmoja alitekwa mle akakatwa na mapanga, leo kafariki. Mambo kama haya tunatakiwa jamii yote kwa pamoja tuyakemee na tuyakatae, kwa sababu hawa watu wanaofanya mambo ya kihuni na ya hovyo tunaishi nao, na wengi wetu tunawaficha. Tunataka jamii yetu inyanyuke, tuwafichue watu wa hawa na tuwakatae. Mimi nataka niwaambie, jeshi la polisi ni wachache sana, sisi raia ni wengi. Hawawezi kufanya mambo yote. Najua wanajitahidi, wanafanya kazi kubwa. Tuwasaidie na tuwape ushirikiano kuwafichua watu hawa. Sisi jamii ikiamka na kuamka na kupinga mambo haya, hayatatokea kwenye maeneo yetu, kwa sababu wanaouawa ni ndugu zetu, wanaopigwa ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni jamii yetu. Tunaondoa nguvu kazi kwenye jamii yetu. Tukataeni mambo haya. CCM oye! Mimi nataka tunapokaa kwenye jamii yetu, watu wasioeleweka tuwafichue. Watu wanaokuja kwenye miji yetu wasioeleweka tuwafichue na tuwakatae. Tutoe taarifa. Mambo haya wakurugenzi wa mkoa hatufurahishwi na kuona vijana wetu wakiondoka duniani, hasa wakiwa vijana, hata baba zetu, hata mama zetu, hatufurahii. Tunayalaani matendo haya na tunayakemea yakome kabisa kwenye mkoa wetu. Hawa vijana tunawategemea. Hawa vijana ndio viongozi wa kesho. Hawa vijana ndio wanaojenga uchumi wetu wa kila siku. Vijana wengine walikuwa ni bodaboda, wanatusafirisha kutupeleka mjini, wanaturudisha kwenye maeneo yetu. Hasa wakiondoka, nani atafanya kazi hizi? CCM oye! Kwa hiyo sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Geita tunalaani na tunakemea matendo haya, na tuvitake tu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viharakishe maeneo yetu yarudi kuwa na usalama zaidi. Kwani tunahitaji kufanya shughuli tukiwa salama, shughuli ziwe usiku na mchana, si ndio jamani? Hatuhitaji kufanya shughuli kwenye maeneo yetu huku tukiwa tunaogopa. Tunahitaji tufanye shughuli hizi tukiwa na amani na tuna imani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwani nchi yetu mpaka imefika hapa ina amani. Tuwapeni tu ushirikiano, na mimi nina hakika chini ya kamanda wetu wa polisi wa mkoa Sophia Jongo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mambo haya yatakomeshwa haraka iwezekanavyo. CCM oye! Takuwaomba tuwapeni ushirikiano jeshi la polisi, tuwapeni ushirikiano vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaamini matendo haya yatakomeshwa mara moja.
Kwa majina naitwa Methusela Faustini Kapina. Yani kwa utekaji ule, yani sifurahii sana sana sana, yani tunakuwa tunapita kwa wasiwasi, kwa sababu ukiamka kutoka huku, kwa mfano huku Kishinda kwenda Geita, unaenda kwa wasiwasi kwamba nitafika au sifiki, kwa sababu ni muda wote tu mle unatekwa, iwe mchana iwe asubuhi, yani wenyewe hawana masaa. Yani sifurahii na kile kitendo kwa kweli.
Kwa majina naitwa Joseph Juma Madaa, ni mkazi wa Kishinda. Kushuhudia kwangu ni babangu alitekagwa alikuwa tarehe kama tarehe 17 hivi mwezi wa 6 mwaka jana, ndio siku wameanza kuteka mle polini. Alitekwa mzee wangu alikuwa anatoka kwenye kikao, alipigwa. Usalama wake alikuwa na kahela kidogo, kama wamechukua hela. Baadaye nimekaa kaa kidogo, si tunakuwa tunaingia mjini kule, watu tunaogopa sana kupitia ile barabara. Watu tunaogopa kuipitia ile barabara, barabara ilikuwa na jam nyingi sana.
Mikakati ipo, tunafanya doria za mara kwa mara kwenye hilo pori, na kwamba tulishakamata watu wengi tu wanaohusiana walikuwa na wapora watu maeneo hayo, na sasa hivi hali ni shwari, labda kama kuna tukio ambalo limeripotiwa ndani ya huu mwezi mmoja ambao mimi sikuwepo ofisini, lakini sijalisikia. Kwa hiyo kama lipo tukio limetokea na wananchi hawajaripoti, hiyo hatuna taarifa, lakini ninachofahamu sasa hivi hiyo kata sasa hivi iko shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao.